Mpenzi mfuatiliaji wa vipindi vyetu vya Kings Herbal TV, leo tumekuletea mti huu wa mkunazi. Of course mti huu wa mkunazi ni mti ambao umetajwa katika vitabu vitakatifu, kwa mfano Qur'an na vitabu vingine. Mti huu umetajwa katika Qur'ani ambacho ni kitabu kitakatifu katika sura ya 53 aya ya 14 utakuta mti huu umetajwa. Ni mti ambao una tiba nyingi nyingi, unatibu maradhi mengi sana. Isipokuwa mti huu ni mti wa ajabu sana. Kwanza mti huu haukaliwi na mashaitani wala ukaliwi na watu waovu. Ukiupanda nyumbani kwako, mashaitani na watu waovu, mti huu hausogelei. Kwa ni mti ambao unatibu maradhi mengi sana, ambayo maradhi ya sihiri na maradhi mengineyo. Kama mtu umefanywa sihiri, umefanywa kijicho na umefanywa maradhi mengineyo ya sihiri, umefungwa katika mambo ya ndoa na mambo mengineyo, basi mti huu unaweza kukusaidia kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu ukatatua kabisa shida zako. Huu ni mti wa mkunazi. Kwa hiyo cha kufanya katika matumizi yake, unachuma majani saba. Unachuma majani saba kama haya. Mimi nimechuma majani saba kama unayaona hapa, majani saba. Ukishachuma majani saba utayatwanga, alafu utakunywa, utaweka kwenye maji. Utaweka kwenye maji ujazo wa robo lita moja au nusu lita, kisha utakunywa kikombe asubuhi cha kahawa na jioni kikombe cha kahawa kwa muda wa siku 7 mpaka 14. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tatizo lako litakuwa limekwisha kabisa. Kwa hiyo huu ndo mkunazi, ni mti ambao umetajwa katika vitabu vitakatifu na ni mti ambao mti wa peponi huu. Ni mti ambao unatibu maradhi mengi sana. Kwa hiyo na pia asili ya mti huu ukitaka kujua, unakuwa na miiba miiba, una miiba miiba, na pia unapatikana sana maeneo ya Dar es Salaam au pwani kwa ujumla. Mti huu unapatikana sana. Ukiwa Dar es Salaam utaupata maeneo ya Taifa, utaupata mti huu. Kwa hiyo nawasisitiza muweze kutumia, lakini pia majani yake unaweza kutwanga ukachanganya na maji ukaogea pia, itakusaidia katika maradhi ya shaitani. Shukrani sana na asanteni sana. Si mwingine Dr. Mashipa.